Faidika na Mawaidha Online TV.
Yoyote yule ambaye ataishi bila ya kuwa na utaratibu wa kumsujudia Allah mtukufu katika haya maisha ya dunia, yoyote atakaishi katika maisha hayo, basi sikiliza hatari yake. Siku hiyo yudauna ila sujudi fala yastati'un, watalinganiwa, wataitwa kwa ajili ya kusujudu, kumsujudia Allah mtukufu, lakini la yastati'un, hawatoweza. Hawawezi. Kwa sababu gani? Hawakuwa na utaratibu wa kumsujudia Allah mtukufu katika maisha ya dunia. Allah anasema khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla, watakuwa wameinamisha macho yao, fedheha ndiyo imewagubika, wanafedheheka, wanaona dhiki, wanaona tabu. Tarhaquhum dhilla, fedheha imewagubika, imewafunika. Waqad kanu yud'auna ila sujud, walikuwa wanalinganiwa katika kumsujudia Allah mtukufu. Kanu yasma'un hayya ala sala, walikuwa wanasikia kabisa njoni katika swala, njoni katika kufaulu. Na wengi wao walikuwa wanaendelea na shughuli zao, pamoja na kuambiwa kwamba Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ni mkuu, Allah ni mkuu, na wao wanasema hapana, shughuli zetu ni kubwa zaidi kuliko Allah. Majibu ya kutokuitikia ile adhana kwenda kutekeleza ibada, tafsiri yake ni nini? Kwamba lile unalolifanya wewe ni bora na ni kubwa kuliko Allah mtukufu. Kanu yudauna ila sujud wa hum salimun, hawakutaka kuswali, hawakutaka kusujudu, hali ya kuwa wako salama, hawana udhuru yoyote wowote ule katika udhuru za kisheria. Kwa hiyo hii ni hatari yake, ndugu zangu. Katika sifa za waumini, wanadumu na ibada ya swala.